Ni mama, ni mke, mama watoto watatu. Massawe Jappani is one bold, brave woman. Very fun, loving, energetic while on air. What you see is what you get from Massawe Jappani. Niko na strong beliefs za Christianity, namcha Mungu, namwogopa Mungu. Najua kwamba bila Mungu hakika singekuwa mahali nimefika siku ya leo. Amenitoa mbali. Huyo ndio Massawe Jappani. Nilikuwa nimepigiwa simu, in fact I got a missed call kwa sababu nilikuwa nimejifungua tu hivi majuzi. Mtoto wangu kitinda mimba wangu ana miezi 3, bado ni mchanga. Siku hiyo nilipigiwa simu, nilikuwa nimempeleka clinic kwa sindano za chanjo, na nikaona missed call. Sasa unajua ile katika harakati ya wacha niseme umama, clinic nini busy, nikasahau kurudisha ile missed call. Siku ya pili kitu kama saa 4 nikimbadilisha mtoto diaper, nikapata simu, vipi, habari gani? Nilikuwa nauliza kama bado unataka kuendelea na redio. Ilikuwa ni simu, mazungumzo, kucheka hapa na pale. Ikakuwa sasa kuja kufanya paperwork, na here I am at Radio Jambo, na nafurahi sana kuwa katika Radio Jambo. Nimekuwa nikisikiliza stesheni, nafurahi kazi nzuri. Stesheni ambayo kwa kweli frequencies kibao, naamini kwamba tutaweza kufika maeneo tofauti ili kuweza kuzungumza na wasikilizaji. Hakika nimekuwa katika kazi ya utangazaji kwa muda mrefu. Nimekuwa kwa stesheni tofauti. Nilianza nikiwa msichana mdogo Baraka FM, kisha nikaenda Radio Simba, QFM, Milele FM, alafu sasa niko hapa kwa Radio Jambo. I am a very good salesperson. Naweza kuuza anything in this world. Oh yes. I'm an entrepreneur. I import clothes mainly from Turkey and Dubai. Yeah. I love dancing. I can't call myself a good dancer, but I dance well. When I'm free. Oh, I love being with my family. I love my children. Yaani ingekuwa tu si inflation, mi hata watoto watano. Ila tu bwana, uchumi umeharibika. Hapo sasa tukanyage kidogo. I love children. I love my family. They are all I have. Yeah, I like spending time with my babies. Bustani la Massawe ni kipindi ambacho tutakuwa naangazia masuala mengi ya kina mama. Nitakuwa nazungumza zaidi kuwaelimisha, still having a good time with them, na itakuwa ni kipindi ambacho unajifunza kitu, sio vipindi unakwenda unaanza kipindi mnacheka mnasikiliza mziki, kisha baada ya hapo hakuna kitu msikilizaji ametoka nacho. Other than just having a good time, anajifunza kitu. Na tutakuwa tunaangazia pia akina ama wanaume ambao wameweza kuacha familia zao, wanaume ambao hawajibiki. Lakini hususan sana sana tutakuwa tunazingatia masuala ya kina mama. Matarajio yangu ni kwamba tuwe na wakati mzuri and we take a day at a time. Yeah.
Okay, so
Lakini naahidi kwamba nitafanya kazi nzuri, nina imani kwamba Mungu yuko nami, atatembea na mimi, ataniongoza, and I pray that my show is going to be the next big thing in this country.